Serikali imesema kuwa katika utekelezaji wa mabadiliko ya sera ya elimu nchini, walimu watakaoajiriwa watalazimika kufanya mtihani wa upimaji kwa lengo la kupata walimu bora. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya kuwajengea uwezo walimu wakuu kuhusu uongozi na usimamizi wa shule pamoja na utawala bora.
Hatutaki ajira za walimu ziende kwa vimemo, kwa kufahamiana. Mimi ni mtoto wa Mkenda, mimi nafahamu Mkenda, mbunge wangu ni waziri anipe ajira. Hatutaki. Tunataka anayeajiriwa kuwa mwalimu, tunaona matokeo yake, alifaulu vizuri amepata ajira, ambaye hajafanya vizuri ajijue mwenyewe, mtihani anafanya mwenyewe. Akidhani mtihani umesahihishwa vibaya, anakata rufaa kama tunavyofanya kwenye baraza la mitihani. Waangalie upya mtu asionewe, ili haki itendeke katika ajira. Shida yetu kubwa ni walimu walio bora kusaidia kusonga mbele. Nimewaambia pale mwanzoni, unaweza kuwa na miundombinu mizuri sana, bila mwalimu hakuna shule. Unaweza ukasoma chini ya mwembe, ukiwa na mwalimu una shule. Wanaoomba ajira kwa mbele ya safari, kwa sera watafanya mtihani na wataajiriwa kwa jinsi uliofaulu kwenye mtihani. Hakuna kusema basi na mimi mtoto wangu kaomba kazi, mwambie jitahidi tu afanye mtihani afaulu.
Wakala wa Maendeleo ya Uongozi wa Elimu ADEM ndio waliopewa dhamana ya kuendesha mafunzo hayo kwa walimu wakuu wa shule za msingi nchi nzima.
Serikali imetoa fedha kuendesha mafunzo ya uongozi, usimamizi na uendeshaji wa shule pamoja na utawala bora wa elimu ili kuwajengea uwezo walimu wakuu katika kusimamia uendeshaji wa shule nchini. Wajibu wa ADEM ni kuhakikisha kuwa walimu wakuu wanajengewa umahiri stahiki katika maeneo yaliyobainika kuwa na changamoto ili kuwawezesha kusimamia uendeshaji wa shule kwa ufanisi. Kupitia mafunzo haya, walimu wakuu watajengewa umahiri katika maeneo mbalimbali ya uongozi na usimamizi wa shule, ikiwemo usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji, inaitwa instructional leadership, ambao kwa dunia ya leo ni kitu chenye msisitizo sana. Utawala bora, usimamizi wa rasilimali za shule, motisha kwa wafanyakazi wakiwemo walimu, kusimamia ustawi wa wanafunzi shuleni, ushirikishwaji wa jamii katika kuchangia maendeleo ya shule na usimamizi wa ujenzi wa miundombinu.
Wakuu akaeleza namna ambavyo mafunzo hayo yatakavyoweza kuwanufaisha katika utekelezaji wa majukumu yao ya uongozi katika shule zao.
Wa kuweza kutambua namna ya kuwa kiongozi bora, lakini namna ya kuwa mtawala katika eneo lako la kazi, lakini namna ya kuweza kusimamia.
Mafunzo mazuri ambayo tuna imani yatatusaidia sana katika kutekeleza mipango mbalimbali, kwa sababu kuna kuandaa namna kuandaa mpango kazi wa muda mrefu, lakini pia tumeona namna ya kutunza rasilimali.